Baada tu ya kuanza kukithiri kwa uchimbaji wa makaa ya mawe, basi pameonekana kupungua kwa uzalishaji wa mazao mengine ikiwemo matunda pamoja vile na mahindi. Lakini pia kumekuwa na changamoto ya uharibifu wa miundombinu. Wananchi ambao mwanzoni walikuwa wakitumia barabara kwa ajili ya safari zao, sasa zile barabara kwa sababu zinapita magari mazito na makubwa inaharibika kwa wingi. Mazingira yanaharibiwa pia. Mazingira tunamaanisha kila kitu ambacho kinamzunguka binadamu eneo lile linaharibiwa, sio tu kwa maana uoto kuondolewa, lakini pia hata viumbe hai vingine ambavyo vilikuwa pale vinaondoka na kulifanya lile eneo lisiwe linalofaa. Sasa tukawa tumejadili pia masuala ya uchumi tunaopata, tunapata fedha, ajira, watu wanaajiriwa, lakini kiwango cha madhara hususan ya kiafya ambayo inaonekana vumbi lile, lakini pia na baadhi ya kemikali zinazoambatana na uchimbaji na ulipuzi unaoendelea pale inaleta athari za kiafya ikiwemo magonjwa yanayohusiana na mfumo wa upumuaji, lakini pia magonjwa ya moyo na magonjwa yanayohusiana na mifumo ya damu. Sasa wananchi wenyewe wanaona kwamba athara ni kubwa kuliko vile faida, kwa sababu faida hizi zinakuja katika ngazi ya kitaifa. Watu wanagawana, kusema GDP ya nchi inakuwa na kadhalika, pato linaongezeka taifa, lakini mwananchi anayezunguka mgodi ananufaika vipi? Mtu ambaye ardhi yake imechukuliwa kwa ajili ya kuchimba, mtu ambaye akilala usiku anasikia vilipuzi, nyumba yake inatetemeka, inatengeneza kreki, nyumba yake inadondoka, anasema nini? Anasema eneo hili halimfai yeye kuishi tena, kwa hiyo aende sehemu nyingine. Tunaona sasa tunalazimisha watu wahame waende sehemu nyingine. Nini kifanyike? Ni vyema utaratibu ukafuatwa na tukasimamisha uchimbaji wa makaa ya mawe kwa sasa. Kwa nini tusimamishe? Sio tu kwa sababu tutazikosa faida za kiuchumi, kwa sababu bado miundombinu ya uchimbaji huu na uchukuaji, uchakataji wa makaa mawe bado haujawa rafiki kwa ajili ya kumfavor, kwa ajili ya kukizi mahitaji ya kibinadamu, ya kimazingira, ya kiafya na kiuchumi. Ni vyema madini yakabaki ardhini kwa muda, tukaendelea kufanya yanayowezekana ili tukija baadaye tuweze. Zipo nchi ambazo zimeshaacha uchimbaji wa madini ambazo zinatupa mwanga wa nini na sisi tufanye. Ni watu wanasema kwamba huwezi kuchakata vyuma kama hauna makaa ya mawe. Hivi ni kweli kwamba hii teknolojia ya kutumia makaa mawe ilitangulia kabla ugunduzi wa chuma au kipi kilifuata? Tukijiuliza tu hivyo tunaweza ukaona kwamba hii ni sentence ambayo imeundwa ili kutufanya sisi tusitoke katika huo mtego, tuendelee kutumika hivi. Hivi ni kweli sisi kwa kuchimba makaa ya mawe ndio tunatengeneza vyuma, tunatengeneza magari, au tunaagiza mabati kutoka nje na kuja kuyakata hapa Tanzania na tunasema kwamba tunatengeneza vyuma? Kwa hiyo basi kwa kupima changamoto hizi halisia ambazo zinaonekana kule, ni vyema tukasitisha kwa sasa, tukafanya mchakato sahihi. Hata kama sheria zitafuata, wananchi watalipwa, maeneo watapewa pesa wahame, miundombinu itakuwa salama sijui, lakini faida pia tunayoipata katika makaa ya mawe, je, ni sawa na athara tunazozipata? Kilomita ngapi za barabara zinazoharibika kwa magari kupita kila siku yaliyobeba makaa ya mawe? Na hizo barabara zikiharibika ndani ya mwaka mmoja, kuzirejesha ni shilingi ngapi inatumika? Tukiyapima yote katika uhuru kabisa, bila katika uwazi, bila kupendelea, bila kuwa na mtazamo wa kisiasa au mtazamo, kwa katika mtazamo wa kimaendeleo ya kijamii, unaweza ukaona kabisa kimsingi tulipaswa kufanya uchaguzi sahihi.
Unga mkono tamko la mwasilishaji, nadhani kuna hiyo haja ya kusema hatutaki madini haya yachimbwe kwa sababu namna ya uchimbaji wake kwanza ni namna ambayo haina tija kwenye taifa, hata katika hilo eneo la kiuchumi ambalo tunasema haya yakikatishwa kutatokea athari za kiuchumi. In real sense, hata katika hilo eneo la kiuchumi hiyo tija haipo, tukitaka kuwa wa kweli. Tumeshatolewa mfano hapa ni asilimia ngapi tunanufaika kama taifa, si ndio? Ukwepaji mkubwa sana wa kodi unaotokea katika hayo maeneo, unyonyaji wa kiwango cha juu kabisa kwa wafanyakazi wanaofanya kazi katika hayo maeneo na maswala na ndio tunaposema tunahitaji kama wananchi wenye nchi kwamba rasilimali hii tunaona kwa namna ambavyo inachumwa haituletei sisi manufaa ya eneo hilo. Tafiti zimeshafanyika imesababisha hizo athari. Mzungumzaji aliyepita alizungumza kuhusu Afrika Kusini, zipo tafiti zinazoonyesha madhara hayo ambayo Uchimbaji wa hayo madini umesababisha ya kimazingira, ya kiuchumi, ya kiafya na kiujumla. Na kama uchimbaji tu, kama uchimbaji ungekuwa unaweza kumaliza matatizo ya kiuchumi na kuwasababishia wananchi kiujumla wake walio wengi kuishi maisha mazuri, basi Afrika Kusini nadhani ingekuwa ya kupigiwa mfano. Lakini ni miongoni mwa nchi ambayo hilo kundi la watu maskini ni kubwa kwa kiwango ambacho huwezi ukaeleza, na uchimbaji umekuwa ukifanyika miaka na miaka toka enzi hizo. Kwa hivyo namna ya uchimbaji unavyofanyika chini ya huo mfumo wa kiuchumi unaoongoza ni namna ambayo haiwezi kwa namna yoyote ile kuleta tija kwenye taifa na watu wake katika hizo areas zote. Na nimetaja kimahususi mfumo wa kiuchumi unaotusukuma kwa sababu hilo litatupeleka kwenye uhalisia wa kile ambacho wengine wanadhani kinaweza kasaidia kwamba tuisukume serikali isimamie sheria za mazingira, isimamie sheria za nini. Kiuhalisia chini ya mfumo tuliopo haiwezekani, haiwezekani. Walioko kwenye hizo sekta za madini na sekta zingine kubwa ni wakina nani? Wawekezaji, si ndio? Tena hao wanaoitwa wawekezaji wa kimataifa, ama sivyo? Katika hicho kinachoitwa uwekezaji, kuna kitu tunakiita kuvutia wawekezaji, na tunasikia watu wanazurura duniani siku hizi kila siku tukiambiwa wanafungua nchi, wanaleta wawekezaji na vinginevyo. Kuna hizo standards ambazo zimewekwa za kuwavutia hao wawekezaji, ambazo ukitemba na zenyewe tu utaambiwa mazingira ya kufanya biashara katika eneo hili yamekuwa magumu na vitu kama hivi. Miongoni mwa hivyo vitu ni pamoja na kuhakikisha sheria zetu za maeneo mbalimbali zinakuwa katika namna ambayo inampendelea huyo mwekezaji, sheria za ardhi ikiwemo, sheria za kodi, sheria za ajira na kazi huko, hayo mahusiano kazini, ili wafanyakazi waweze kunyonywa kwa kiwango kilichotukuka, ili au makampuni yatengeneze faida yanayoitaka, kwa sababu kiuhalisia mwekezaji anachoangalia ni faida yake yeye na sio eti ya kunufaishe wewe mwenye nchi au ule mwananchi aliyozunguka pale. Kwa hiyo tukitaka kujidanganya kwa kusema kwamba njia tunayoweza kuitumia ni kuhakikisha serikali inasimamia ipasavyo hizo sheria za mazingira, huo ni uongo mtakatifu, ni jambo ambalo ndio halina uhalisia kwake, kwa sababu makampuni yakishaanza kubanwa vizuri kwenye hizo tathmini za athari za kimazingira yataanza kupiga kelele. Yaani ikatokea leo kwamba tuna watendaji ambao hawatapokea rushwa, akifika akifanya hiyo tathmini ya athari za kimazingira akaona huu mradi ni mbovu, strictly akasema ninaufungia, tunajua kitakachotokea. Watapiga kelele, mazingira ya uwekezaji sio mazuri na nini na nini, na kwa sababu tupo katika hii aina ya mfumo wa kibepari ambao unatukuza huo uwekezaji wa nje, kiuhalisia hilo halitatokea. Na tuna mifano kipindi cha nyuma hapa kidogo, jamani, tusijisahaulishe, serikali iliyopita kuna mambo ambayo ilifanya katika hilo eneo na kurekebisha rekebisha hizo sheria katika namna ambayo kwa namna moja au nyingine hayo mauwekezaji yangelinufaisha taifa. Tunajua kilichotokea, makelele yalipigwa sana huko na hao mabwana wa beberu kwamba mazingira ya kibiashara na kiuwekezaji nchini Tanzania yameharibiwa. Zilipigwa kelele sana na hao mabeberu na vibaraka wao walioko humu ndani wakiwasapoti kwamba mazingira ya kibiashara yaliharibiwa katika maeneo gani? Ukienda kutafuta ndio maeneo ya kuzuiwa wasitoroshe madini yetu, si ndio? Ya kubanwa wasichimbe kiholela, ya kubanwa walipe kodi inavyotakiwa, na maeneo kama hayo ambayo kiuhalisia ndiyo maeneo yanayoitwa vivutio vya wawekezaji. Kwa hiyo tukisema tutaenda tupambane, sheria za mazingira zisimamiwe, sio uhalisia chini ya mfumo wa kiuchumi ambao tunaenda nao, unless tukubaliane kwamba tuna mambo hayo yataenda kufanyika katika mfumo mwingine wa kiuchumi ambao tunaenda kupigania.